Mai, yaani mimi sipendi dawa.
Umekuwa mpole chafujo mpaka raha. Yaani ungekuwa uko hivi hivi kila siku, tungefika mbali sana.
Kweli nitapona? Mbona kama naenda kufa.
Utakuwa sawa, utapona hivi karibuni, si eti?
Sawa.
Usijali, niko hapa kwa ajili yako. Natamani niweze kulipa wema wote uliokuwa unanifanyia. Ah, Michosho.
Vipi, mnaendeleaje?
Hivyo hivyo tu. Twizy hali yake inazidi kuwa mbaya huko ndani.
Lakini si alipata dawa zile nilizosema?
Dawa alikunywa lakini hazijamsaidia kitu chochote.
Itabidi sasa tuangalie jinsi gani tunamsaidia, ikiwezekana tumpeleke hospitali. Lakini pia kuna kitu nataka nikushauri shemeji.
Sawa.
Mimi ningeomba wewe utafute hata kazi ufanye. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu akiwa tegemezi mtu mmoja inakuwa sio vizuri. Unajua asilimia nyingi ya wanawake waache ule mchezo wa kuwa magolikipa. Yaani kila mpira adake yeye, hapana. Kuna muda atakiwa mwanamke naye achakalike. Sasa kama leo mwanamume anaumwa na kama mwanamke ukiwa huna tena chochote cha kufanya inakuwa ni mtihani sana. Kwa hiyo mimi nachokushauri utafute kazi. Unaona kama mimi nilivyo? Mimi ni mtu kwanza mmoja ambaye nina roho nzuri sana kupita maelezo. Yaani mimi ndo maana mpaka leo unakuta sina vitu vingi kwa sababu mimi roho yangu nzuri. Mimi napata sana hela nyingi sana shemeji, lakini mimi bwana napenda sana kugawa, yani kuwapa watu. Na mimi naamini kama ikitokea mimi nimekufa, mimi moja kwa moja naenda peponi.
Ni kweli hilo unalolizungumzia. Hata hivyo, ningekuwa na mtaji wa ndizi, ningeendelea kufanya biashara yangu. Lakini kwa sasa hivi, acha nifikirie. Nikipata majibu nitakujulisha.
Yaani sasa ukisema utajua cha kufanya, utafikiria kitu, utakuwa utachelewa. Unatakiwa ufanye maamuzi kwa wakati sana ili mradi jambo liende, kwa sababu ndugu yetu kama hivyo anaumwa. Na anavyoumwa vitu vingi vinakuwa viendi.
Kweli sasa mimi hilo wazo nitalifikiria mapema. Hata hivyo siwezi kumwacha Twizy peke yake. Kwa hiyo hiyo kazi ambayo nitataka kuifanya inabidi nicheze na muda, kwa sababu Twizy ana matatizo yake, ana kidonda kibichi. Na hivi anavyoumwa, kwa hiyo siwezi kumwacha peke yake muda mrefu. Ndio maana nakwambia hivyo.
Sema unajua kwenye kupitia magumu kama hivi kuna heri zinakuja. Kwa hiyo unachotakiwa shemeji uvumilie tu kwenye haya ndio maisha. Unajua ni mwanamke mzuri. Na unajua nyinyi mnapata, unakutana na watu wengi, watu wenye hela zao, matajiri, wanakushawishi, wanakupenda, wanakuhitaji. Unajua maana hakuna kitu kibaya kama hela, hela usifanye masiara. Hela bwana inabadilisha mambo mengi sana. Lakini shemeji, mimi nachokuomba uendelee kuwa na moyo huo huo. Ukisema wewe leo ukubali watu ambao wanakuhitaji, wanakutaka, ukimwacha ndugu yangu, utamua kwa pesa kwa sababu jamaa anakupenda sana. Basi mimi kidogo nilizunguka zunguka hapo kwa sababu nilitoka kidogo kwenye mambo yangu. Kwa sababu ujue mpaka sasa hivi hapa ni na siku mbili naitwa serikalini na waziri ananihitaji kwa sababu kujadili swala langu la kunywa pombe.
Nacheka kaa nina raha eh.
Umefurahi. Yaani kwa sababu ni kitu tunaweza kupata hela kwa sababu gani naitwa na serikali. Unajua serikali kuita sio kitu kidogo. Nimeingia simu namba ngeni bwana, wewe Michosho ndio mimi. Nasikia wewe bingwa sana kunywa pombe na mpaka unatia hasara viwanda. Kwa wananihitaji wakanijadili. Sasa sijajua wananitia nini. Sasa kushangaa nafika pale naenda kupewa waziri au naenda kupewa mkuu wa mkoa, nafikiri inakuwaje? Sababu elimu yangu inaniruhusu, sababu mimi sikusoma Tanzania. Yaani mimi nilivyozaliwa tu.
Basi Michosho, hapa ukiongea hapa umalizi sasa hivi. Nina mgonjwa ndani, maana wewe
Nataka kukupa story yangu, unajua kwa mimi sio mtu wa kawaida kawaida, mimi ni mtu mkubwa sana.
kabisa.
Alafu niko naoneza kitu cha ila usimwambie msiri yako. Usiseme nisije kusikia. Mimi usalama wa taifa.
Tena makubwa.
Sawa bwana, mimi nashukuru. Acha niende ndani kwa Twizy.
Kwa hapa yenyewe nipo kazini hapa.
Limeisha hilo.
Shemeji. Ila jamani tuache masatwizi anafaidi. Mtoto. Nakaza tu akili. Ana Jafari. Unajua toka umekuja hapa nyumbani hatujakaa vizuri kuzungumza. Zaidi ya siku yetu tuliongea, nikakuelezea mimi maisha yangu, nimetokea wapi, nimepitia nini na nini, sawa? Yaani vitu vyangu vingi sana, historia yangu nilikwambia. Ukamfahamu Michosho vizuri. Lakini nimeona kuwa sio budi au sio mbaya na wewe pia leo ukanielezea kuhusiana na maisha yako au story ya maisha yako. Yaani ukanipa bashraf, wazungu wanasema, ukanipa bashraf kidogo kuhusiana na maisha yako. Kwa sababu lazima tukufahamiane, umeelewa? Nimekuchukua kutokana na ile yale ambayo unakutana nayo siku ile. Sio hali ya kawaida katika maisha ya kawaida. Kijana kama wewe nikakukuta uko vile, maana kuna shida, maana hauko sawa. Sababu unakuta uko pekupeku, mchafu, una masizi utafikiri nani jina la Arnold Predator lile. Na mimi kwa sababu mtu mwenyewe mimi ni jasiri, mtu ambaye nishapitia sana swali ngani nilivyokuambia. Ndio maana sikuogopa kuongea na wewe na kukusaidia. Lakini angekuwa mtu mwingine asingeweza kabisa kwa kutokana na jinsi hali yako ilivyokuwa. Kwa hiyo nikaona sio mbaya ukakaa ukanielezea, ukaniambia nini kinakusumbua, nini kinakusibu. Tujue namna gani ambayo naweza nikakusaidia au tukusaidiana, mradi ukaa katika mazingira mazuri na wewe ukaa kama sisi wengine, una furaha, una enjoy, unajua eh? Kwa hiyo ndio maana nimeona uniambie leo nini kinakusumbua, kwa sababu nilivyokuangalia na nilivyokuona nimeona kabisa wewe una shida, hauko sawa. Kwa sababu ni mtu unakaa unalia tu muda mwingi, unakaa unakuwa na mawazo. Ukishaona mtoto wa kiume au mwanamume anakaa muda wote analia, unajua hapo kuna jambo. Unaelewa sijui? Ina maana wewe uko sawa. Kwa sababu mimi ni mtu wa maono, mimi naona. Unaelewa? Yaani nilivyokuangalia, mimi naona hata sasa hivi kwenye mwili wako naona ini lako linafanya nini, figo lako linafanyaje, yaani nakuona ndani, najua kuchambua vizuri. Kwa hiyo ningependa sana ukaniambia, na labda nikutoe hofu, labda ukaniambia historia yako, sawa Jafari, labda ulipoanzia imekuwaje, ukahisi labda mimi nitasema au nitamwambia mtu. Hapana, mimi ni mtu ambaye naficha sana siri. Yaani ukiniambia kitu chako, yani kimekaa sehemu yake. Siwezi kusema mimi siri ya mtu hata siku moja. Yaani mimi friji langu linagandisha mabarafu makubwa sana yale. Umeona? Kwa sababu mimi serikali yenyewe unaona kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi inanitegemea kwenye vitu vingi sana. Siri za serikali mimi ninazo, naficha. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mimi Mheshimiwa Rais Mama Samia huyu ni mtu ambaye naongea naye kama tunavyoongea mimi na wewe. Simu yangu ile imejaa vitu vingi sana naongea naye. Dr. Mwinyi naongea naye, kina Majaliwa, wote waheshimiwa wote mimi nazungumza nao vizuri tu kabisa. Serikali kwa kifupi yote mimi naongea naye kwa sababu mimi ni mtu ambaye siri nyingi sana za serikali nazijua. Mimi kama nilivyokuambia mimi ni mtu wa usalama, mtu wa system, mimi usalama wa taifa. Ushaona mtu wa usalama wa taifa anatoa siri. Mtu wa usalama wa taifa hawezi kutoa siri. Kama serikali inanitegemea mimi na inanisikiliza mimi, leo nje kusema siri yako wewe? Serikali ina siri ngapi? Ina mambo mangapi? Mimi serikali inaniita kwenye kupiga hesabu za nchi. Vitu vingi serikali lazima ipate ushauri kwangu, sababu mimi ni msomi sana katika hii nchi. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye hilo wewe ondoa shaka kabisa. Yaani usiwe na wasiwasi. Niambie, mimi nitakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa huru, yani wazungu wasema be free, be free. Tell me your story. Kwa sababu mimi unavyoniona hata makampuni ya vinywaji vya kuharibu akili, hizi pombe hizi nini, mimi ndo naitwa kwenye kutesti. Yaani pombe ikishatengenezwa, mimi ndo na testi kama hii inafaa kuingia kwenye soko au haifai. Kwa hiyo mimi ni tester wa vinywaji vya kuharibu akili, pombe zote mimi najaribu na kunywa. Kwa hiyo mimi niko vizuri. Kwa hiyo naomba ndugu yangu niambie, nijue nitakusaidiaje. Karibu sana.
Michosho ndugu yangu, sio kila mtu anacheka kwenye maisha basi anafurahia maisha.
Ukitekenywa unacheka. Yaani hamna mtu anayetekenywa afu asicheke. Hata kama una mawazo na hasira lazima utekenywe, lazima ucheke.
Muda mwingine furaha inakuja kwa ajili ya kufuta maovu yote ambayo unapitia.
Una maana gani?
Michosho ndugu yangu, mimi nimeoa
We.
Nimeua babangu mzazi kabisa ambao amenizaa mimi katika ya maisha.
Babako.
Na kingine nimemuua mtu mwingine wa pili ambao hana hatia kabisa katika maisha yangu.
Wawili.
Yaani kifupi, yote nimefanya kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya mwanamke ambao nampenda sana.
Ha?
Yaani ndugu yangu, huyo mtu ambaye nimemfanyia yote, cha ajabu ameniacha na mimi yote napita kwa ajili yake.
Mwanamke akafanya uwe watu wawili. Wewe jasusi. Wewe jasusi.
Sio nini Michosho?
Wewe ungeweza kukaa. Taarifa kama hiyo unaweza kukaa.
Michosho.
Taarifa hiyo unakaa.
Michosho. Oh, Michosho eh.
Bibi. Mimi kuna jambo moja nataka nikwambie. Mimi ndani humu kuna mshikaji nipo naye, kuna mgeni mmoja nipo naye. Ehe. Sasa bwana huyu mtu, mimi simuelewi elewi mambo yake. Unajua kwa sababu gani? Ni mshikaji fulani hivi ana mandevu mandevu kama Osama, yaani mindevu imejaa mingi. Yule jamaa anaonekana kabisa yule sio mtu mzuri. Anaonekana kabisa yule ni jambazi. Kwa sababu gani? Yule bwana story zake azoniambia. Mimi simuelewi. Yule kashaua mtu kabisa, kaua. Mimi nakwambia yeye, sijamwambia mtu hii siri, nakwambia usije ukasema. Mimi sasa nakuamini. Unajua nasemaga watu wazima wanavifua, wanaficha siri. Sawa. Kwa mimi nakwambia jamaa ameua. Lakini pia ana mawazo. Yaani ni mtu mmoja ambaye yani anakuwa na mawazo mawazo, ila mimi simuelewi. Lakini ndo kanipa taarifa kama hiyo. Umeelewa? Lakini anavyoonekana yule atakuwa ndani ana mabomu amekuja nayo.
Sasa nakwambia hivi, nenda ukamfukuze. Hiyo ni kesi mwanangu. Hiyo ni kesi, polisi wakijua tu.
Subiri kwanza, ngoja nikwambie, sijamaliza kukwambia, mbona una haraka? Mimi nilivyomtathmini, kwa sababu unajua mimi nilivyo. Mimi nina kipaji cha kumtathmini mtu.
Sasa.
Yaani kumwangalia, kumjua mtu ndani yake, hata wewe nakujua jinsi ulivyo ndani. Unaweza kujua umevaa nguo, lakini mimi hapo nakuona hujavaa nguo.
Sasa.
Mimi ndo nilivyo. Kwa yule nimemtathmini, nimemuingia deeply ndani. Nimemuona kuwa na mabomu. Sawa, na yule ni jambazi, ni Al-Qaeda. Yaani yule anaonekana aliishi na Osama. Alikaa naye pamoja, ndugu yake kabisa, baba mmoja mama mmoja. Kwa uchunguzi wangu uliofanya mfupi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo yule sasa mimi nimemmezea mate ya akili cha kwanza. Mimi si mtu idea. Nimemmezea mate ya akili. Sio kana naogopa mabomu yake au yeye namuogopa, simuogopi. Umeelewa? Na mimi nitakumuonesha kwa mimi mwenyewe kwa sababu nataka nampa mfano mdogo tu. Kama kipindi kile Rambo. Rambo sasa alipigana kwenye vita na yeye alitumia kisu, watu walikuwa na mitutu, lakini akawaua wote. Sasa yule mimi nitakumuonesha advertise. Mimi nakuja kumuua yeye kirahisi. Akifanya masiara na mabomu yake, yani nammaliza. Sababu mimi nishapigana na watu wengi. Mimi nishakutana na watu wana hatari. Lakini mimi ngome mimi unajua nishakuvamia kambi ya jeshi, nakupa siri usimwambie mtu. Mimi nimevamia kambi ya jeshi, mimi unavyoniona. Na nikafanya mauaji mazito. Mtoto mdogo kaua mtu mmoja, mimi nishaua watu wengi. Hata mimi yale mabomu yake mimi na mabomu yake ya viazi yale ya kufanya hivi ya kung'ata. Sasa mimi ananishinda, mimi ananishindi. Na ng'ata afu na yategua. Sio, ushanielewa? Cha kufanya sasa hapa, mimi nimeona nikwambie. Ukae ukijua, lakini usiogope. Yani hivyo yani.
Sikiliza nakwambia. Sasa wewe, hayo mambo yakijulikana polisi utakamatwa na wewe. Ukitembea na mwizi na unaonekana mwizi. Nenda ingia ndani umfukuze. Hiyo ni kesi.
Sasa ataona kama mapema amekuja tu juzi nikamfukuza.
Oho, sasa bwana nenda ukamfukuze. Usiweke usiku. Kamtimue kabisa aondoke. Hiyo ni kesi kubwa. Kesi ya kukaa na mabomu hapa Tanzania haiwezekani mtu binafsi akae na mabomu. Kwa vipi? Wewe unamlealea vipi huyo?
Basi.
Umepigana na watu wangapi?
Wengi.
Sasa nenda kamtimue bwana. Mimi sio mwoga, ndio mwoga lakini hapana, kwa hilo mimi nakuomba tafadhali. Kalifanyie kazi. Nenda ingia ndani umfukuze. Afai kabisa.
Ngoja basi, ngoja niingie basi ndani.
Haya, ingia ndani umfukuze.
Sawa.
Wifi, mimi nataka nikwambie kitu. Yule Michosho anaishi mle ndani. Yule mvulana nakaa naye, nasikia ni jambazi. Tena linajulikana Tanzania nzima. Nasikia lina mabomu. Kaniambia mwenyewe Michosho. Naambia yule mvulana mimi namuogopa.
Ni jambazi, nimeona mabomu ameweka. Kwa hivyo ndugu yangu, tufanye chini na juu, yule mpangaji atoke humo ndani, au vinginevyo atakuja kulipua hii nyumba na mabomu yake. Unanielewa wifi? Tafadhali nakuomba. Tunagombana, tunakosana, lakini hilo nimeona mimi silifichi, siwezi kukaa nalo rohoni, lazima nikwambie wifi yangu.
Sasa wifi, hivyo unaanzaje kumwambia mtu kama wewe toka? Sijui uame, sijui uende wapi? Yule pale ni mpangaji. Kaja hapa ni mpangaji, kile chumba chake na tunachukua hela. Leo utamwambiaje kwamba atoke? Eh? Na mtu yoyote anaruhusiwa kuja kukaa naye pale.
Lakini wewe wifi, hivi ninachokuambia mimi kumbe unaniona mimi mpumbavu. Michosho mwenye kaniambia kwamba yule kijana ni jambazi, alafu ana mabomu. Alafu ninavyokuambia uyapokei, unaweza kunifokea. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Wewe una akili timamu? Yaani neno lote nitakaloongea kwako baya. Nitakaoongea kwako baya. Hivi unataka mimi nikwambie vipi? Au unataka tuelewane? Nimekwambia yale ya zamani yote tuyaache, tuyajenge mapya. Mbona unielewi?
Mimi siwezi kujibu kitu chochote au kuongea kitu chochote. Utajua mwenyewe. Mimi mambo hayo sipo kabisa. Nikwambie tu ukweli.
Wifi, hivi mabomu unayajua lakini wewe? Wewe mabomu unayafahamu? Hebu mabomu unayajua, mabomu yalibomoka kule Mbagala, majumba yalibomoka yote. Leo mimi nakwambia unapokea kwa urahisi rahisi tu. Au Gongo la Mboto. Wewe kuyasikia mabomu hayo? Sio kama ulikuwa bado mtoto mdogo, ulikuwa mkubwa mzima na mizigo yako kifuani. Leo mimi nakwambia unadharau. Unadharau nini? Lakini wewe kwa nini unataka niongee nini mpaka unielewe? Eh? Wewe unataka niongee kitu gani mpaka unielewe? Hivi unataka mimi niongee kitu gani ndio nielewe? Kila naloliongea kwako baya. Eh? Kwa nini wewe ni mtu wa aina gani? Wewe jicho lako hilo. Unielewe.
Jafari,
Niambie ndugu yangu.
na mimi bwana kuna jambo la nikwambie. Kutokana na mambo ambayo yanaendelea humu ndani. Yaani namaanisha taarifa yako ulioniambia ile. Taarifa imenichanganya sana akili yangu. Kutokana na taarifa ambayo umeniambia kuhusiana na maisha yako. Toka uniambie ile taarifa, yaani nimekuwa mtu ambaye wakosa sana amani. Nimekuwa mtu ambaye yani sijielewi, yani na vurugu nachanganyikiwa sana kuhusiana na ile taarifa. Na kikubwa zaidi kinachonichanganya mimi, watu wawili sio masiara unajua. Kuua watu wawili sio kitu kidogo. Ni kitu kikubwa. Inavyoonekana wewe ni mzoefu kwenye hayo masuala ya kuua. Kwa kama ushaua wawili, ina maana hapa kuna watatu anatakiwa auliwe, kuna wanne na kuendelea. Na matukio ambayo kama yanayotokea hivi, asemi bwana, moyo wangu niseme uongo. Nilikuwa na moyo sana wa kukusaidia, lakini taarifa yako I say imenivuruga na imenichanganya. Hivyo basi, cha msingi ninachokiona mimi hapa, wewe unatakiwa uondoke humu ndani. Uondoke, uende ukaanze maisha yako mengine. Mimi uniache ndani kwangu niendelee kuishi mwenyewe, kwa sababu kutokana na hii hali mimi siwezi kuishi tena na wewe humu ndani.
Waniambiaje? Yaani nikupa siri zangu na lopoka lopoka unataka niondoke. Niende wapi mimi mshenzi?
Hamna, mimi niko natania tu.
Sasa wewe tabia kulopoka lopoka na uje nikufanye kitu kibaya mpumbavu wewe.
Mimi niko nakutania tu.
Kama utani wa kipumbavu kama mimi huwezi kuniletea utani kama huo. Utaondoka wewe ndani na sio mimi.
Niko naondoka sasa hivi hata sija. Yes.
Kama alivyokufa yule mpumbavu na utakufa utakuwa mtu wa tatu. Wewe una akili kabisa wewe.
Nini?
Yaani lopoka tu mfala wewe.
Sisemi yake Mungu, unafikiri nasema? Yaani napo mbona niko nakutania tu mwanangu.
Utakuwa mtu wa tatu katika kifo kile. Yaani usipojiangalia utakufa kama alivyokufa yule mwingine kule, mshenzi kabisa wewe. Jikaze wewe.
Cha kiume unaongea ongea unalopoka tu yani. Yaani unajisikia ongea unaongea tu yani. Kwa taarifa yake mimi sitoki, atatoka yeye humu ndani. Mimi ndio nishaingia hapa.
Wifi, yule mtu niliyokuwa nakwambia ndio yule kijana yule. Jambazi shababi. Umeangalia lilivyopanuka kifua kama linabeba vyuma. Hilo jambazi kuu na linajulikana Tanzania nzima. Sasa wewe unalikumbatia humu ndani. Siku litakufanzia humu ndani ndio utajua kweli hilo ni jambazi.
Hivyo bibi mtu mzima, mbona unakuwa mbea sana wewe? Eh? Kashaye kukuua na kuuliza? Au kashaye kufanya kitendo chochote kile kibaya? Eh?
Ninavyokuambia, kama hutaki kunisikiliza maneno yangu utajijua mwenyewe. Lakini nishakwambia hilo ni jambazi.
Sio jambazi. Yule ni kijana kamleta michosho mle ndani anakaa naye. Jambazi umemuona? Utajua mwenyewe, mimi usiniambie mambo yako. Yaani kila kitu jambazi, jambazi. Ukae ukanani mambo yako.
Wewe ninavyokuambia wewe unanidharau mimi. Sasa siku wewe nitakuja kufanyizia ndio utajua. Nalokuambia hapo wewe unanidharau mimi. Mimi ni mtu mzima ninajua. Mimi ni mtu sasa hivi na nywele mbili, aina mbili za nywele kichwani kwangu mimi najua. Sasa wewe kaidi maneno yangu, yatakayokutokea utajua mwenyewe. Jitu linaonekana kabisa limepanda juu lina mibavu, alafu nakwambia wewe unanidharau mimi. Jambazi kubwa lile. Unaliweka humu ndani kufanya nini? Shauri yako mimi nakwambia. Hey.
Twizy, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua tangia ulivyoanza kuumwa hujafanya kazi, na mimi sina mtaji wa kuuza matunda. Alafu tukisema kila siku tumtegemee mama alete chakula au Michosho alete zawadi zake, tutafeli. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona nitafute kazi, nifanye kazi ili niweze kukidhi mahitaji madogo madogo.
Kazi? Kazi gani tena Mai?
Kazi rahisi kwa sasa ambayo nitaipata kwa haraka ni kazi ya kusukuma mkokoteni kama ulivyokuwa unafanya wewe.
Hapana Mai, ile kazi ni ngumu sana. Yaani si unaona mimi nimefanya siku chache tu nimeanza kuumwa. Je, kwako wewe itakuwaje?
Naelewa, ila mimi tofauti na wewe, usisahau hilo. Hujazoea kufanya kazi ngumu hata kidogo. Na kwa kipindi ambacho tumefikia sasa hivi, ukisema ubague kazi, sidhani kama tunaweza kuishi, kwa sababu tutakuwa tunawategemea watu kila siku, watachoka. Mi bado na nguvu, wewe unaumwa, lakini mi ni mzima. Acha tu nikapambane, mbona naweza tu. Twizy, mi naona tangia tulipofika kwenye nyumba tumekuwa kama mzigo, kwa sababu yule mama anatufanyia kila kitu, japokuwa na yeye kipato chake kidogo, lakini hicho hicho anachokipata anataka kugawana na sisi. Mi najisikia vibaya sana. Mama tuletee chakula, Michosho azunguke alete matunda, wakati mi nina nguvu. Sawa, wewe unaumwa, ulikuwa unatimiza majukumu yako kama mwanaume, lakini kwa sasa hivi mimi nipo. Nakuomba tu kipenzi, niruhusu niende, kila kitu kitakuwa sawa. Nijibu basi.
Sawa, lakini kuwa makini Mai,
Asante.
Oh, na, na, na. Ah. Nikiwa kwako ni salama, wangu mlinzi leo na jana. Umebarikiwa sura nzuri na tabia, nimetunukiwa zawadi nzuri kukupata. Adui yetu kifo tu, hatutengani.